Kumkaanga Ahli Tripol katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo tumeshuhudia magoli 3-1 katika uwanja huo katika mchezo mmoja tu, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wakiibuka na ushindi wa mabao 3-1, magoli ambayo yameweza kuwekwa kimiani na mchezaji Leonel Ateba, Kibu Dennis pamoja na Edwin Balua ambao wamewafanya wekundu wa Msimbazi Simba wawe na furaha mara baada ya kutinga katika hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, licha ya kwamba Ahli Tripoli ndio walitangulia kuweza kufunga bao kupitia mchezaji wao hatari Mabululu, lakini Simba hawakutoka mchezoni, waliweza kusawazisha na mchezo ukaweza kutamatika dakika 45 za kipindi cha kwanza, Simba wakiongoza mabao 2-1 katika huo mchezo. Dakika za mwishoni kabisa za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili, Simba waliweza kufunga mabao mawili, lakini bao moja likaweza kukataliwa, bao la kwake Leonel Ateba likitafsiriwa kuwa ni bao la offside, lakini mambo yakawa mazuri kwa sababu mnyama Simba aliweza kumkaanga Ahli Tripoli na kufanikiwa kutinga hatua ya makundi, licha ya kwamba visanga vingi Ahli Tripoli walivifanya katika ardhi yao ya nyumbani huko, wakitoka suluhu ya bila kufungana wakiwa katika uwanja wao, walichukia na kuweza kufanya vitu ambavyo vilikuwa ni kinyume na taratibu ambazo zinatakiwa kufanyika, wakiwafanyia fujo wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Simba wamekuwa imara, wamekuja katika uwanja wa nyumbani na kufanyia kazi kile kitu ambacho kilitakiwa, kile ambacho kocha Fadlu Davids alikitaka na kufanikiwa kuweza kuwapa uongozi Simba na kutinga hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ukiendelea kuimarika kila siku inapoitwa leo, kwa sababu tunafahamu ya kwamba kikosi cha Simba kina upya, lakini kadri siku zinavyoenda kikosi kinazidi kuwa imara. Maoni yako ni muhimu, tujuze, lakini kubwa zaidi, karibu katika familia bora kabisa ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali za haraka zaidi kama bado haujaweza kusubscribe. Lakini asante wewe ambaye tayari ni mwanafamilia bora wa Mtanange TV, tunakuthamini sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi kwa kusubscribe na kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Mtanange TV tunaendelea kukuahidi mambo makubwa zaidi yanakuja. Endelea pamoja nasi kwa kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.